Kasaco Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Hello ladies and gentlemen, umeamkaje, umelalaje mdau wa Kasaco Media? Yes, kimazingira kama unavyoona leo nimeamua kuwatembelea wafanyakazi, wafanyabiashara nikimaanisha. Kuna kazi nyingi sana wanafanya, lakini leo nimeamua kutembelea wafanyakazi ambao ni machinga, wafanyabiashara wakubwa hawa. Kwa hiyo tutakwenda kumsikiliza ni changamoto gani wanapitia. You know, it's long time hatujaja kuwatembelea washikaji, mababa zetu, masista zetu. Vijana wenzetu ambao wanapambana wanajituma, ni muda mrefu hatujaja kuwatembelea, so leo nimeamua nije niwatembelee cause watuambie imekuwaje kwa siku hizi mbili tatu, kwa wiki mbili tatu hizi hapa ambazo tulikuwa hatuji kuwaona, ni kitu gani ambacho wamepitia ambacho sisi hatukijui, changamoto gani ambazo wamezipitia swa ambazo sisi hatujui hivyo yani. Habari brother, uko poa?
Salama. Niko bien.
Mbona umekaa kinyonge sana?
Sema tu hali yenyewe ilivyo, toka asubuhi sijauza ndio maana nimekaa kinyonge.
Pole sana kwanza kwa hilo.
Leo hakuna mzunguko wa wateja kweli.
Na wewe unahisi ni kwa sababu gani?
Labda kwa sababu ya shughuli za kambi, wengine labda wako kupokea manguo, wengine wako kupokea chakula, kwa hiyo labda nitegemee jioni.
Kwa hiyo kuna mapokezi ya nguo leo.
Kuna mgao wa nguo hasa kwa upande wa Kongolezi.
Kumbe ndo hivyo, tulikuwa hatujui jamani, kumbe kuna mapokezi ya nguo, wanapokea nguo. I say. Okay, ni sawa. Na hali hii hapa ni leo tu ndo imejitokeza au ni endelevu, yani ni kila siku inakuwa ipo hivi?
Yani ni hali ambayo inakuaga kila siku kunapokuwa na mgao.
Yani ikitokea tu labda kuna mgao ndo inajitokeza hivi.
Unakuwa tunashinda kabisa pasipo kuuza, labda tu kwa bahati nzuri jioni wakitoka kwenye mgao.
Kwa hiyo wakitoka kwenye mgao, ukiachana na mambo ya mgao, mambo yako fresh kabisa, ni biashara inaenda.
Mambo yako fresh, yani siku zingine tunakaza tu mdogo mdogo.
Jamani, hongera sana. Kozi nikiangalia hapa wote mnauza nguo, afu biashara ya hivi ya hapa unauza nguo hapa, nguo hapa, nguo hapa, nguo kidogo inakuwa ni jau sana. Unakuta mtu ana kila, yani kwa mfano unaona kama unauza hapa sawa. Unakuta wateja wengi wanaenda upande wa huku, wateja wote wanaenda upande wa huku, wewe unakuwa yani mnaishije kwa staili hiyo?
Unajua hata kama tuko wengi huwezi kushinda bila kuuza. Hata kama utauza nguo moja au mbili tu utamshukuru Mungu.
Unarizika.
Unaridhika.
Lakini mnaishije hapa na wenzio hao wote wamachinga ambao wako hapa, mnaishije?
Unajua changamoto haziwezi kukosa, maana mteja anaweza akawa yuko kwenye bango langu, sasa yuko ananunua kitu ambacho ninacho tayari, lakini mwingine akaleta, si mteja na mimi nichangie. Kwa hiyo unakuta ile changamoto.
Haijawahi kutokea labda mteja akaja kwako afu mtu mwingine au jirani yako akaja, njoo mteja, sijui njoo kwangu nini, akawa amehama kabisa.
Hiyo inatokea mara kwa mara kabisa, kwa kuta mteja ameenda mazima hata kurudi arudi. Sasa au anajisikia vibaya sana.
Kwa hiyo unajisikiaje?
Kwa hiyo riziki ilikuwa nilenga, lakini sasa nani kwepa tena.
Si. Ubembelezi, unajua kuna ile mteja, jamani njoo kwangu nimekuanza wewe.
Sometimes unabembeleza, lakini sasa kama mteja ameshashawishika ataenda tu, kwani utafanyaje? Huwezi kumforce.
Ataenda.
Ataenda.
Okay, ni sawa. Kuachana na biashara hii hapa, ni kazi gani nyingine ambayo unaifanya au ni hii hapa ndo tegemezi?
Baada ya kuwa nimeachana na kazi za mashirika kweli, sasa hivi nimejikita kwenye hii biashara ndogo ndogo kama unavyoona, na ndo kazi ambayo naifanya katika maisha. Sina kazi nyingine pembeni na hii.
Lakini ikitokea labda kazi nyingine utafanya?
Siwezi nikaifanya kwa sababu hii kazi imesha occupy muda wangu wote tayari.
Kwa hiyo ni wewe na hapo kufa kuzikana.
Mimi na hapa kwa sababu naanza asubuhi hadi jioni.
Hadi jioni. Okay, lakini inakizi
Hitaji kulingana na hali ya kambi ilivyo.
ni sawa. Na ni changamoto gani ambazo mnazipata hasa kubwa kuliko? You know, unajua kuna ile changamoto kubwa kuliko kabisa. Kuna hizi ndogo ndogo mnazisave nini, lakini kuna ile kubwa kuliko. Ni changamoto gani kubwa kuliko ambayo mna?
Changamoto kubwa kuliko hasa ni marufuku ya biashara kambini, na unajua watu wa mchei kila mara wanakuwa wanakuja kutusumbua. Hasa hiyo ndio changamoto kubwa hasa na ambayo na tufanya tuwaze sana, maana hapa tunakaa hapa, lakini muda wowote walishakutaarifu kwamba watakuja washika ya mabango wakusanywe wapeleke Mchei. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kabisa ambayo inatutesa.
Kwa muda wote hapa mnakuja mnafurusha.
Yaani hapa ni muda wowote kabisa.
Kwa mkifurushwa hapa mtaenda wapi? Mmejiandaa kwenda wapi?
Tutakapofurushwa tutabeba bango sasa tuanze kuzunguka mitaani.
Mnakuwa mnazunguka. Lakini si unaona kuwa wanawakosea kuzunguka mtaani, mnakuwa mnachoka sana.
Ni kweli watakuwa wametukosea kwa sababu tulishagawahi kuzunguka mpaka tuamue kuwa tunaweka hapa ni kwa sababu tuliwahi kuzunguka. Kwa hiyo unaweza ukazunguka ukashinda unazunguka, lakini ukakuta hata hujauliziwa na mteja. Kwa hiyo unakuja kukuta uchovu na umekosa hela. Sasa ndio maana wakati mwingine sisi tumeamua kuwa tunatulia hapa ili wateja watukute tulipo.
Wow.
Jamani, poleni sana kwa hilo.
Tumeshapoa.
Kwa hiyo una kitu gani cha kuwashauri hao ambao wanakuja pirika pirika za kuchukua vitu, wanawahamisha vitu gani, wanaambia mkazunguke huko, una kitu gani cha kuwashauri haswa?
Sina cha kushauri kwa sababu wao wanasema kwamba ni sheria za kambi. Kwa hiyo siwezi kuwa na ushauri wowote hapa.
Inawezekana wewe unaweza ukawa na cha kuongea ukasema jamani sisi
Kama pendekezo sawa. Sasa kama pendekezo naweza nikasema kwamba watu waache basi tupambane, maana tusipofanya hizi kazi tutaiba.
Ushaona eh?
Umeona eh?
Mtaishia kuiba. Ukiangalia familia pia ndio inakutegemea.
Unaona sawa ndio hivyo.
Aisee, mdau wa Kasaco Media umemwelewa mpaka mwisho. Nakwambia changamoto kubwa zaidi ni hivyo, pirika pirika za kuwafukuza, sijui watoke hapa, kuhama nini, miamsho, mara tokeni hapa, nenda huko, akienda huko sehemu nyingine tena wanawahamisha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo wanapitia sana sana sana, lakini bado nawazungukia baadhi ya wengine na wenyewe pia nisikilize changamoto zao, wana changamoto gani ambazo wanapitia hapa. Wewe unasemaje? Endelea kunifuata.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.